TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
Tunavyotizamiwa na Sakata TV na watu wengine. Vipi kuhusiana na kazi yako ya sanaa, kwa sababu unasikia ni mwigizaji maarufu hapa Bujumbura nchini Burundi,
Kazi yetu sio nyepesi. Sio nyepesi kabisa. Kwa maana sisi tunatoa pesa yetu. Kusema pesa yetu irudi ni shida. Yaani tunatoa tu, tunatoa juu kuelimisha jamii.
na changamoto gani ambazo mnazozipata kwenye sanaa?
Ya changamoto kama vile kupewa ruhusa ni hafifu kabisa. Ya inawezekana kama vile hauna pesa hutofanya kitu. Hakuna wadhamini, makampuni yenyewe ndio yamejikalia hivyo. Hauwezi kwenda kuomba kampuni ya nifanye publicity ili nipate chochote.
Lakini sanaa ya Burundi hapa wanasema hailipi, sijui inatokeana na nini, kwa sababu nchi zingine sanaa inalipa sana. Unaweza kutuambia ni kwa sababu gani?
Ya sanaa kwetu kama ilipi ni viongozi wetu hawatushiki mgongoni. Unajua tukiwa na watu kutushika mgongoni tutafika mbali. Kila mtu ana idea hapa, ila sasa utaziweka wapi?
Endapo ukipata mtu akushika mgongoni kipindi na wewe mwenyewe binafsi hujitumi, kwa sababu unasikia kuna watu wanasema eti sanaa ni kujituma. Yeah. Inaweza sioni kama unaweza kusaidiwa na wakati wewe mwenyewe hujitumi. Umeona? Na wasanii wengi hapa nchini Burundi wengi hawana makazi. Shagaona mtu unatafuta, unafanya sanaa, unaleta kikundi, hauna kazi, hauna bazi. Je, ule msanii atachukulia aje hiyo kazi? Na wakati mnasema msanii ni kujituma.
Ya, nikisema msanii kujituma, kama mpaka sasa tupo hivi ni kwa maana tulijituma. Juu pesa ndo hamna. Ila tunajikaza, tunabangiliza, bamikiliza, tunakula ile moja moja, tunaweka moja, tunashuti. Japokuwa vitakuwa ni vibovu vibovu, tunakwenda tukipata mdhamini ndio tutajaribu kunyosha na kutia sheria.
Sanaa ya Burundi wanasema kwamba yani ukimuona kiongozi basi ameandaa kile kikundi kwa sababu ya kutafuta mademu, na ndio maana hawafiki. Ni kweli?
Hayo siku. Unajua kila mtu, kila nyumba ina sheria zake. Na nyumba hii sio sheria hii. Kila nyumba ina sheria yake. Inawezekana ikawa hivyo, ila kwetu sisi sio hivyo.
Umeoa?
Mimi bado bachelor.
Okay. Wewe kama wewe hujaoa, alafu unasema kazi ya sanaa hawachukui mademu. Hivi kwenye kundi lako ushawahi kutoka na wanawake wangapi?
Sijawahi. Kwa maana nikishatoka na mwanafunzi wangu, nitamfunza nini tena?
So kweli.
Tutakuwa tunasikiana aibu, tufuate na kazi. Yeah.
So kweli. Unajua sanaa ya Burundi 90%, na ndio maana hawasongi mbele kama jinsi watu wanavyosema. Umeshaona? Hivi nikuulize, una mpenzi?
Ya, mpenzi yupo.
Mara yako ya mwisho kumwambia kama unampenda,
Kila siku napesha kumwambia kama nampenda.
ni kitu gani ambacho unamwambia asubuhi ukiamka? Ni kitu gani huwa unamwambia aidha yeye anakuambia?
Kaza moyo unaenda kutafuta.
Okay, vizuri sana mpenzi mtazamaji, kama jinsi mnavyoona tuko na msanii wetu hapa wa Burundi. Ya, unajua kipindi kirefu hatuoni kazi zako. Ni kitu gani ambacho umekiandalia shabiki zako? Wategemee nini ambacho unawaletea?
Ya, wategemea mazuri tu. Kwa maana vitu tunakuja non stop. Muda wa kulala hamna.
Na kwenye YouTube yako una filamu ngapi ambazo umeshazitengeneza na zinafuatiliwa na watu?
Ya, juu sisi tunafanya kitu cha mafunzo. Tushafanya vitu vingi tu. Vitu vingi. Yaani nikianza hata kusimulia siwezi kumaliza.
Hivyo vingi ndio watazamaji wanataka kujua ni vingi vya kiasi gani, kwa sababu wengi wanasema unaanzia kumbili, lakini tunataka tujue ni kiasi gani, kwa sababu kuna watu wanasema hivi, huyu mtu labda huyu mwanamke amekuja kuuliza maswali, huyu kijana tu ni kazi zake, huenda nini. Unaweza ukasema ili
Ya, pako filamu moja nilicheza dakika 5. Anachukua nini mtu ni mwanamke alizingishia mimba. Baadaye mishamlea mtoto kisha kuoa, anakuja kujitokeza baba mwingine.
yani umesikia ni kama yale ya Diamond, yani hamna utofauti kabisa. Ya, na kwa hiyo hizo sanaa ambazo unazozicheza ni kitu gani haswa mwa wale wanawake umeshaona kimemuinua mtu, aidha mwanaume ambaye unayemfundisha sanaa unaona amepata kwa sababu ya sanaa, aidha wewe ni kitu gani umeshapata kwa sababu ya sanaa?
Ya sanaa ya tena jivunia kwanza, sijakuwa msanii mpaka hivi sijakuwa na huduma. Hii ni etape ya kwanza kubwa sana. Na Namshukuru Mungu kwa muda.
Wanasema sanaa ni maisha ya kawaida. Inawezekana tukawa tumekuoji, huenda watu wanasema maisha ya kawaida hayo yamezoeleka, kwa sababu hata watu wanakuta mitaani wanawaoji, kwani wale ni waigizaji.
Mimi ni mwigizaji kabisa, na yule atakayotaka anikute Buyenzi, na akitaka nimfundishe nitamfunza na maisha yataendelea.
Yaani wamesubiria useme hivi, yule ambaye anayetaka kuamini anikutane kwenye channel fulani inaitwa fulani, mambo kama hayo.
Mwenye anataka basi anikute kwenye channel inaitwa Makisi Hakana Kimana. Hiyo ndio nipo sana, hata Facebook nipo, Twitter nipo, Instagram nipo, mambo kama hayo.
Wasanii wengi wa Burundi wana focus sana na YouTube zao. Eske unafikiria lini unaweza ukakuwa kama labda wasanii wengine walishapata kutokeana na YouTube, na unategemea ni kipindi gani? Kwa sababu inaonekana umeanza zamani sana mpaka sasa hivi haujafika nafasi, inaonekana unafuatiliwa na watu wachache sana,
Ya, unajua kila kitu kinakwenda kwa wakati na kila kitu kinakwenda kwa mpangilio. Ese Mungu akinipangia nifikie kwenye ninapofika nitafika. Siwezi kutumia kwa nguvu za giza, nguvu za dawa nini nifike, hapana. Kama sijafika Mungu ndo hajapenda. Mungu akipenda nitafika pale ninapotaka kufika.
ila kujituma.
Nisingekuwa najituma mpaka sisi ningekuwa niko hapa. Kama nilijituma jamani niko hapa.
Unaweza ukawaambia nini watu ambao wanafanya kazi kutumia dawa, eti labda we msanii fulani ajulikane, umeona anatumia dawa mpaka yani awe maarufu kiufupi?
Yaani hapo nitashindwa kuambia kitu lolote kwa maana kila mtu ana njia zake za kupita.
Inaonekana na wewe hata unaweza.
Hiyo swali tuliache.
Shabiki wanataka kusikiliza, lazima uwaambie. Wanataka hapo hapo ndo wanataka. Yaani kwa sababu wajua tu huyu mtu.
Unajua sio kila mtu ana njia zake. Pana mtu anapanga mimi nipite Ndangwa, pana mtu anapanga nipite Kasioni. Sio kama Kasioni hatupiti si yote, ila anajua zamani nitatokaje.
Basi nimeuliza wewe.
Mimi namwamini Mungu.
Mpenzi mtazamaji, kama jinsi mlivyosikia, kuna baadhi ya watu mpaka sasa hivi wanamwamini Mungu. Ya hata waletee yani ndio nini ile corona, wanasema alhamdulillah tutapita tu. Okay, kama jinsi mnavyoona kipindi tumemaliza. Asanteni sana.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.